It ends up being lip service. Our economy imeharibika, especially this second term tangu Raila aingie katika hii serikali. So ni sawa wakitaka kumuigiza wamuigize, vile wanataka kufanya na yeye wafanye, but for me and the people I represent, they are not happy kubebwa kama wajinga. Huwezi kuja hapa uambie mtu ni mwenda wazimu, then kesho yake unawaambia vile ni mzuri, na sasa watu wenye walikuchagua na watu walichagua hii serikali wamekuwa hao ndio watu wabaya katika nchi ya Kenya, na wanaitwa takataka, maneno yao haitakikani. I mean, we have to be honest hata kama sisi ni wanasiasa, kwa sababu kuna watu hii Kenya wamefikiria ukikuwa kiongozi na ukue pale juu, hawa watu wengine wote wako hapa chini ni takataka. Na ndio uliona juzi hata pale Kariobangi wale watu waliamka kama dhuraku kwenda kuchagua serikali yetu ya Jubilee, wanaangamishwa kukiwa na ugonjwa katika nchi ya Kenya, wanalala nje, maelfu ya watoto, maelfu ya wamama, watu ambao hawajakosea mtu, na hiyo shamba wanatolewa ni shamba ya Kanjo, ni shamba ya serikali. Kwani serikali ni nini? Si serikali ni watu. Wale watu walikuwa pale, maelfu ya watu wanafurushwa kama burukenge, kama watu, kama nyoka, watu ambao hawajiwezi, kwa sababu hii unafiki yote imeingia hata kwa roho za viongozi wetu. Ukienda ni interior, wale watu walituma polisi kupiga hao watu, the same kind of unafiki ndio iko katika chama chetu, ndio iko katika hii serikali, ya kwamba anyone who is not pale juu, the cream de la cream, yeye ni takataka na hana maana. We must revisit our behavior as leaders, na tujue ya kwamba tukibomoa hii chama ya Jubilee, we are going back to the tribal cocoons ile tulichukua hapo mbele, na hizo tribal cocoons, they do nothing else than dividing our country on tribal lines, na zinaleta mgawanyiko katika raia wa Kenya ambao watu wa Kenya wenyewe ni watu ambao wako pamoja sana. So my request kwa hawa watu, tunajua msha rebrand PNU mkaita the National Unity Party, mnataka kuchukua Raila na nyinyi wengine watu ya ODM wako Jubilee, akina Tuju, akina huyu mwingine Murathe, we know you have a plan B. What we want to tell you is that our plan A sisi ni Jubilee, our plan B is Jubilee and our plan C is Jubilee. Mkicheza hii sarakasi yote, nyinyi ndio mtatoka, sisi hatutoki hapo, kwa sababu hatuko hapo tu kwa sisi. Jubilee ni raia. Jubilee ni wale watu mamilioni walichagua hii serikali. We cannot allow two people wakienda wanakunywa hizo mapombe wanakunywa, akina Murathe wanafikiria they can dictate the future of our country and the future of our party. Hiyo hatutaitikia. Na Tuju, tunajua wewe ni wa ODM. The responsible thing to do wewe mwenyewe, na tunajua hata watu wenu hawakupigia Uhuru kura. You could not convince anyone including your family members. Na uko hapa ukijigamba wewe Jubilee ni yako. Ni yako namna gani?